أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستجيره ونستغيثه ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Athani, ndio ama shar'i, ama kisheria, faqad qala Allahu ta'ala fil mashia, Allah amezungumzia kuhusiana na matakwa akiwa anatueleza kwamba mwanadamu na yeye anayo matakwa yake na anafanya kwa mujibu wa matakwa yake. Allah anamruhusu na kumwachia tu aende akafanye yale anayoyataka. Anasema faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, anayetaka basi anaweza akatengeneza njia, akatengeneza njia ya kuelekea kwa Mola wake, ikawa ndiyo marejeo yake. Anayetaka anaweza akafanya hivyo, asiyetaka basi. Hapa ni kutuonyesha kwamba ametuacha huru. Anayetaka akubali na aliyekuwa anataka akatae. Yule anasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka akubaliane na mimi na aliyekuwa hataki basi akatae kunikataa mimi. Hakuwafunga waja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lazima mukitaka musitake munifuate mimi, tena kwa nguvu, ikawa wao wanaenda tu. Si hivyo, amewapa nafasi na wao Wachague. Alichofanya yeye ni kuwaeleza yeye ni nani, alichowafanyia ni kipi na kipi na kipi, kinachostahiki kulipwa yeye nini na nini na nini, lakini hakulazimisha kwamba lazima unifanyie hivi, na atakayefanya hivi kuna malipo 1 2 3, na atakayefanya hivi kuna malipo 1 2 3. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa ndo anatuonyesha kwamba hata sisi wanadamu tunayo matakwa yetu, tunafanya tunavyotaka wenyewe. Yeye anaidhinisha tu, ukishaamua yeye anakupa nguvu ya kufanya, kwa sababu matakwa ya Allah yako juu ya matakwa yoyote yale. Hayawi matakwa ya mmoja wetu mpaka anapotaka yeye. Kwa hiyo yeye ndo anafanya hiyo kazi ya kukupa idhini wewe, hayo umeamua hivi, sawa, fanya. Wakala akasema tena, fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu vile mnavyotaka. Nisaukum harthul lakum, Allah anasema fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, mnaweza kulima kwa mnavyotaka. Ukitaka kuanzia juu, ukitaka kuanzia chini, ukitaka kuanzia katikati, ukitaka kuanzia ubavu huu, unaweza kulima utakavyo, sio utakapo, utakavyo. Wenzetu utafsiri aya hii mashia na kuhalalisha mwanamme kwamba anaweza akaenda kwa mkewe hata kinyume na yale maumbile yaliyoruhusiwa. Wanahalalisha kwa kutumia aya hii, sema Allah amesema yaendeni mashamba yenu anna shi'tum, popote mnapotaka. Wao wanatafsiri popote mnavyotaka. Kwa hiyo madhali kasema popote, popote ndio popote. Nishaamua kwenda huko naenda huko. Wanatoa aya hii, lakini kisheria ya lugha ya Kiarabu haikubali tafsiri hiyo, kwa sababu haya maneno yana writing skill, yana skills. Haya maneno yana sheria zake. Ukiyatafsiri pasi na kuzingatia sheria yake, basi hupati tafsiri ya sawa sawa. Lazima uzingatie sheria za haya maneno. Kama ambavyo lugha zote zina maneno, basi na lugha ya Kiarabu ina maneno na ina skills, ina sheria. Ukienda katika fani ya balagha wanasema neno anna lina maana ya vyovyote na lina maana ya popote, lakini itategemea na jumla itakayokuja mbele au neno litakalokuja mbele. Idha jaa jumlatul ismiya ala kalimatu anna yufidu almakan, wa idha jaa jumlatul fi'liya ba'da kalimatu anna yufidu alkayfiyya. Anasema ikija sentensi iliyokuwa na jina, sentensi ya jina, likija jina mbele ya neno anna, maana yake inaonyesha anna hiyo inatafsirika wapi? Popote. Sawa? Lakini ikija mbele yake jumlatul fi'liya, kikaja kitendo mbele ya neno anna, yufidu alkaifia, hiyo inaonyesha kaifia vyovyote. Na hapa imekuja anna, halafu mbele imekuja kitendo shi'tum, jumlatul fi'liya.
Anna shi'tum. Kwa hiyo kwa kuwa imekuja shi'tum ni kitendo, maana yake neno anna litatafsirika vyovyote, sio popote. Lakini ingelikuja jina mbele huku au ikaja dhamiri, lianna dhamiri tustamalu ba'da hudhifat ismu. Kawaida ya dhamiri inatumika baada ya kuondoshwa jina, to avoid repetition, wanasema kwa ajili ya kuondoa repetition, kurudia jina. Juma alikula, Juma akatoka, Juma akaenda. Tunaondoa repetition ya lile jina lenyewe, tunatumia pronoun au tunatumia dhamiri. Kulingekuja jina au imekuja dhamiri, tungesema hii inatafsirika wapi? Popote. Tunaelewana sijui? Kwa mfano kama kule anaambiwa Maryam, ya Maryam anna laki hadha, Imekuja jumla tu al-ismiya, pametumika nini? Dhamiri. Wapi umepata chakula hiki? Nafahamiana eh? Sasa na wewe mtu akakuuliza anna anta, ulikuwa wapi wewe? Lakini akikwambia anna tafalu, unafanya vipi? Hauwezi kumwambia unafanya wapi. Tunaelewana sijui? Ndiyo neno hili lilivyo. Sasa hayo maneno usipoyapitia kwenye taratibu zake za kisheria, anaweza mtu akatokea akakuvurumisha huku akakuvurumisha huku, akikuweka kati akakupiga bao, kaona jamaa kanitoa haya. Na wale wanasema na sisi shehe wetu kanitoa aya, basi watu wanaondoka, mashehe wetu wametoa aya. Solution iko wapi? Hamna. Lazima upitie kwenye sheria na taratibu haya maneno ya lugha ya Kiarabu, yawe ya Qur'an, yawe ya hadithi, yawe ya shekhe, lazima upite kwenye taratibu zake. Waqala fil qadri fattaqullaha mastata'tum, na amezungumzia kuhusiana na uwezo. Sasa mwanadamu naye ana nini? Ana uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, muogopeni Allah kwa mujibu wa uwezo wenu, kwa mujibu wa vile unavyoweza. Ukisoma kwenye vitabu vya kale, Taurati, Injili na Zaburi, vinasema kwamba tumemuumba mwanadamu kwa mfano wetu, yani Allah amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwamba alicho nacho Allah na mwanadamu naye amefanyaje? Amepewa, isipokuwa tu alichopewa mwanadamu hakitalingana na alichokuwa nacho nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu amepewa uwezo, ana uwezo na Allah na yeye ana uwezo, lakini uwezo wa mwanadamu hautafanana na uwezo wa Allah. Mwanadamu amepewa nguvu, anazo nguvu mwanadamu, lakini nguvu zake hazitafanana na za nani? Allah. Mwanadamu anasema na Allah anasema, lakini usemaji wa mwanadamu hautafanana na usemaji wa Allah. Mwanadamu anasikia na Allah anasikia, lakini usikiaji wa mwanadamu hautafanana na usikiaji wa Allah. Hivyo hivyo Allah anaona na mwanadamu anaona, lakini uonaji wa Allah haufanani na uonaji wa mwanadamu. Kwa ufupi, kila ambacho anamepewa mwanadamu au Allah amejisifu nacho na mwanadamu na yeye anacho, lakini hakifanani cha mwanadamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wenzetu hukaa wakatumia akili wakapinga baadhi ya mambo kwamba Allah hana. Eti ukisema anavyo hivyo vitu kwamba umemfananisha na mwanadamu. Sasa ukiwa na taratibu ya kupinga hivi, utafika siku utapinga vitu vingi sana vya kukufuru. Allah akisema kwamba tabarakalladhi biyadihi almulku, ametukuka ambaye kwenye mkono wake kuna ufalme, anatuambia mtu usiseme mkono.
Ukisema mkono na mwanadamu ana mkono, utakuwa umemfananisha Allah na mwanadamu. Kwa hiyo usiseme mkono, tuseme nini? Tusiseme mkono, tuseme nini? Kwenye milki, kwenye nguvu, hakuna utakachokitaja ila na mwanadamu na yeye vipi anacho. Kwa hiyo huwezi kukwepa mfanano kwa kumkatalia Allah hivi alivyojisifu. Huwezi kukwepa mfanano. Mfanano utaukwepa kwa kumthibitishia, kisha ukatofautisha kati ya alivyo mwanadamu na alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukisema kwamba, usiseme kwamba ana mkono, usiseme Allah ana hivi, itabidi useme pia Allah, usiseme Allah anasema, maana na mwanadamu anasema. Useme Allah hasikii, maana mwanadamu na yeye anasikia. Useme Allah hasemi, maana mwanadamu na yeye anasema. Sasa ukikanusha yote haya itakuwa yupo. Tafika siku utasema hayupo, kama walivyokataa Wafursi. Walianza kama hivyo. Hawa leo ambao wanaendesha kampeni kwamba kila kitu kinakwenda kwa natural, mwanzo wao ulikuwa ni hivi, dola yao ilikuwa ni ya Kiislamu 100%. Wakatokea watu wakawatia katika mkondo huo, mwisho wa siku wakasema hayuko. Hata wewe ambaye una tabia hizo za kumkanushia Allah vile alivyojisifu yeye, eti waogopa mfanano, utafika siku utasema hayupo. Kuwa makini, usimkanushie Allah subhanahu wa ta'ala, jikanushie wewe ili usifanane na yeye, useme wewe usikii, wewe huoni, wewe husemi. Sijikanushie mwenyewe, simkanushie wewe mwenyewe. Yeye anasema, anasema, anaona, anasikia. Yote hayo aliyojitaja nayo ambayo ametupa na sisi hayafanani ya kwetu na ya kwake. Yeye walillahi almathalu al-a'la, yeye yuko juu zaidi kila kitu, na kila mmoja anapewa vitendo na sifa na kazi kwa mujibu wa maumbile yake aliyokuwa nayo, kwa mujibu wa dhati yake aliyokuwa nayo. Hapa hata kukaa tunatofautiana, kwa sababu kila mmoja na dhati yake aliyokuwa nayo. Mwingine anakaa sawa sawa, mwingine akikaa lazima ateguke hivi, mwingine akikaa lazima akae hivi, mwingine akikaa lazima aegemee hivi, kwa sababu tunatofautiana dhati. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na vitendo, atakuwa na sifa, atakuwa na activities zake kwa mujibu wa dhati yake. Na Allah na yeye anasema, anaona, anasikia, na activities anazo, kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku yuko kazini, lakini kwa mujibu wa dhati yake. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo Allah ana uwezo na sisi ametupa nini? Uwezo. Fattaqullaha mastata'tum, anasema jikingeni na adhabu ya Allah, au jikingeni na Allah asije akakuadhibuni kwa mujibu wa uwezo wenu mliokuwa nao. Jitahidi sana kadiri unavyoweza kujikinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunafundishwa kwamba usilazimishe, lazima nifanye hiki na kile na kile na kile. Fanya kwa mujibu wa uwezo wako. Kama ni swala za usiku, fanya kwa mujibu wa uwezo wako. Tena sio kwamba wewe mcha Mungu kuliko watu wote, una dhikri mpaka unasinzia, unalala hapo hapo. Haitakiwi hivyo. Fanya usitese nafsi. Nafsi ni neema ya Allah. Kwa hiyo usiitese, Allah atakuchukia. Nafsi ina haki yake. Kama kuna watoto nyumbani wana haki zao. Kwa hiyo kila kimoja kipe haki yake na Allah ana haki yake. Fanya kwa mujibu wa uwezo wako, nenda kapumzike. Usilazimishe kuswali rakaa 30 wakati uwezo wako ni kuswali rakaa 3. Usilazimishe. Usilazimishe kufunga kila siku kwa sababu utakuja kushindwa, wakati uwezo wako ni kufunga Alhamis na Jumatatu. Usilazimishe, kwa mujibu wa uwezo wako. Na kama wewe ni kiongozi, basi muogope Allah kwa mujibu wa uwezo wako. Si lazima utangaze dola ya Kiislamu, fanya kwa mujibu wa uwezo wako.
Ndio utaratibu na ndio sheria Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuwekea, kila mmoja afanye kwa mujibu wa uwezo wake. So wewe unasema tu fulani kafiri bwana, mbona hajatangaza dola ya Kiislamu? Au sio? Uwezo wake kashafanya mwenyewe anavyojiona, nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, kumbe uwezo wangu. Kwa hiyo anaambiwa na yeye ameshajikinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatukulazimishwa. Wasma'u, kuweni wasikivu, wa ati'u, na kuweni watiifu mnapoelekezwa katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakala, akasema tena, la yukallifu Allahu nafsan, Allah hailazimishi nafsi illa wusaha, isipokuwa kwa mujibu wa uwezo wa nafsi hiyo. Laha ma kasabat, italipwa hiyo nafsi kile ambacho imechuma. Wa alaiha maktasabat, na pia viko vingine vibaya alivyovichuma vitakwenda dhidi yake, vitakwenda kumkandamiza. Hivi ndivyo ilivyo. Ukichuma kuna positive na negative, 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 positive, positive. Ukizofanya vizuri hivyo vizuri vitakuwa vizuri kweli mpaka siku ya Kiyama. Ukifanya vibaya vitakuwa vibaya kweli mpaka siku ya Kiyama. Allah halazimishi kitu ambacho mtu hana uwezo nacho. Na hapa sasa pia tukatoa tafsiri za mitaani halafu tukasema ndio sawa sawa, eh? Mwingine asema hafungi, hafungi maana hana uwezo wa kufanyaje, wa kufunga. Allah akasema la yukallifullahu nafsan, kwa hiyo hafungi yeye. Haya, una tatizo gani? Una vidonda vya tumbo? Sina. Una gesi nyingi? Sina. Sasa una matatizo gani? Asema tatizo hata moja, siwezi tu. Wewe unaweza, hutaki. Sawa, eh? Au wale ambao wanapiga kelele kwenye swala ya jamaa, imamu kasoma aya 11 Suratul Juma aya 11, mtu akimaliza swala mkali anataka kupiga haya nini, watu simamisha sana. Allah akasema la yukallifullahu nafsan. He. Aya 11. Mtume alikuwa anaswali swala fupi bwana, ndo hiyo fupi, ndio hiyo aya 11. Hatujaswali sisi hata sala fupi ya mtume hatujaswali ile fupi ya mtume. Hivyo ukisikia kwamba mtume alifanya takhfifu ya swala, hiyo takhfifu yake si hatujaifikia. Si tunaswali tarawehe tukasoma juzu nzima, si ndio? Basi hatujafika takhfifu ya mtume, ile juzu nzima kwa rakaa 8 bado hatujafika takhfifu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kama atasoma hiyo Suratul Jumaa hiyo, basi sisi na sawa sawa na kusoma juzu nzima Suratul Jumaa. Hakuwa akisoma hivi tunavyosoma sisi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Lahu mulku samawati wal ardi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa samawati wal ardi. Wasikia kule mwisho tu. Tena mwingine yeye kasema kul huwallahu, husikii kul huwallahu, unakuja kusikia samadu. Maana anafanya takhfifu kwa sababu mtume alifanya takhfifu. Si hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisoma Qur'ani anasoma mutarassilan, taratibu kabisa, taratibu. Akifikia mahali palipotajwa adhabu anasimama akajikinga na zile adhabu. Akifikia mahali palipotajwa rehma anasimama akaomba zile rehma. Tena anasimama kwa utulivu, kwa utulivu kabisa. Haya, akisoma aya 11 ni sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na 100. Aya 11 za mtume zetu sisi sawa sawa na 100. Si hatuna pahali pa adhabu, wala hatuna pahali pa rehma, wala hatuna pahali pa vyovyote, tupo tu, ndio tu. Huyo imamu mwenyewe kwanza anajua kwamba hapa pantajwa adhabu, anajua tu wala humu adhabu na alim, basi anajua wala humu adhabu, ile adhabu ndio anajua wala humu adhabu, basi hajui yeye nani hao, kwa sababu gani wamefanya nini, hajui, ndio tu. Imamu Fuso ndio Limefeli elezo pale. Wipa kawasha mataa, kawasha mahoni juu huyo, na ili upate wafuasi wengi huyo imamu huyu. Raka 20 ukipiga kuanzia saa 2, saa 2:30 hamna mtu, ndio watu wameshamaliza tarawih safari. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali swala ndefu, kusimama sana, kurukuu sana, kusujudu sana, kuna maana nyingi sana, kuna maana nyingi sana. Wale wanaokwenda mazoezi wale, hebu msihangaike, msihangaike, hebu ingieni kwenye swala, hebu ingieni kwenye swala refu. Tafuta swala yako ya sunna, iswali, usimame sana, kisha ukirukuu urukuu sana, ukirudi kwenye itidali rudi kaa sana, ukienda kwenye sijida sujudu sana, na uswali kwa mujibu wa utaratibu unavyotakiwa. Ukienda kwenye rukuu nyoosha mgongo vile unavyotakiwa, ukienda kwenye sijida jitanue inavyotakiwa na unyooshe mgongo vile inavyotakiwa. Swali rakaa mbili, kisha ukimaliza njoo niambie kiungo gani kitakuwa kinakuuma. Mtume hakuwa mtu wa kuvuruga vuruga tu, kila anachokifanya kina faida katika dunia hii na kina faida katika akhera. Hakuwa mtu wa kubahatisha. Mnapumbazana mkiendapo jeshini mkicheza ngoma amba fitness. Ekosa shehe Nyundo fitness na zinanes na ukimwines. Mtu akishafika pale mazoezini akiona tu yule namtakaa amoa, kishamoa hamruhusu na kwenda mazoezini, mbona hindi tena? Na ulikuwa ukimuhimiza huyu aje kila siku, sasa mbona haji tena? Vipi mmemzuia? Manake hapako salama. Hata kama na hukumu mitaani pengine inawezekana asiwe salama, lakini pale ndio kushamfungulia mbwa huyo. Watu wenyewe hawa ndugu zetu, kikombe cha kahawa tu cha mdanganya kikipiga kankarankancha karankancha, wasema ah, yule babu nampenda, apiga kikombe uzuri. Basi kwa kupenda apenda kashapenda kikombe au honi ya dagaa. Samahani ni wengine mama. Swali swala refu, alafu angalia viungo vyako, kiungo gani kitakuwa kinasumbua. Wallahi utanyooka shekhe, kabisa kabisa. Sisi tunadonoa, hatujaswali bado, na nakwambia hivyo, nenda kafanya dakika mbili tu, alafu ukimaliza swala yako lala, nyoosha tu mwili kidogo tu. Mtume salama alikuwa anaswali swala ya alfajiri, anaswali usiku, akimaliza usiku kuswali, akimaliza kuswali sunna ya alfajiri analala ubavu. Si tumemuona eh? Kwa nini analala ubavu? Kwa sababu ashafanya mazoezi sana ya kuswali huko nyuma, sasa anaunyosha kidogo mwili, kisha nyoosha kidogo mwili, uangalie kuna kiungo kitakuuma. Hiyo ndo dawa shekhe ya viungo, hiyo ndo dawa ya kila kitu. Tuache kupumbazana. Mpaka mashehe na wao pia wako kwenye fitness, mdundo wapigwa, anasema afanya mazoezi. Zoezi ukafanya kwa kufanya hivi tu. Atu hapa ndo utakapata zoezi. Basi tu. Kwenye jambo kuweka hapa, subutu zoezi, njoo nikufanyisha zoezi mimi kama utanyanyuka. Dakika 20 tu. Ukinyanyuka nje mteme mate ya uso. Mwili wote utatetemeka huo. Kama tumbo la uvi. Anafanya mazoezi na tumbo kila siku linazidi. Basi wenyewe sija akasema tunawasimanga. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Huu wusaa jamani, uwezo tusiutafsiri tunavyotaka sisi wenyewe. Uwezo huu utafsiriwe kisheria. Allah hawezi kumwamrisha mtu mwanadamu kitu ila hicho kitu ana uwezo nacho. Akiwa hataki, hataki tu.
Akikwambia nenda jihadi kapigane, unaweza. Ukiwa hutaki hutaki tu. Akikwambia nenda kaswali, unaweza. Ikiwa hutaki hutaki tu. Asiwezi kusimama mimi, kaa kitako. Hiyo ndio la yukalifullahu nafsan illa usaha. Mimi bwana miguu nikisimama sana mara naanguka chini. Usilazimishe, kaa kitako. Mimi nikikaa kitako bwana naona naumia. La la. La yukallifu Allahu nafsan. Lakini alo wasimama kwenye mpira dakika 90 zaongezwa na 30, 120 zaongezwa na matuta 20 tena 150. Umesimama umetulia tena wajisikia raha. Ujoshinda pa dakika 2 kusimama. Tena mkali wewe ndo mkali wao. Wa ama alwaqi'i, ama hali halisi, anasema fa inna kulla insan, kila mwanadamu ya'lam, anajua anna lahu mashia, kwamba anayo matakwa yake. Kila mwanadamu anajua hivyo. Hapa tulipo hapa darasani, kila mmoja ana matakwa yake. Hapa kuna watu wana programu za kutafuta gari, kuna watu wana programu za kufungua maduka, pana watu wana mipango yao ya kufanya kadha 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 kadha, wengine wana mipango ya kugombea ubunge humu, wengine wana mipango ya kugombea uwakilishi. Haya, kila mmoja twende tu, kila mmoja ana matakwa yake. Wa qudra bihima, wa qudrati bihima bifi'li wa bihima yutraku, na pia na ana uwezo wake bihima, kwa mawili hayo yafalu wa bihima yatruku, na kwa mawili hayo anaacha. Nahitaji kufanya kitu fulani, basi ili nifanye kitu fulani, ili nipate kitu fulani, nifanye kitu fulani, anakwenda anafanya. Sihitaji kufikwa na kitu fulani, ili kisinifike niache kitu fulani, anaacha. Nafanya naye. Sihitaji kujenga nyumba nikavujiwa, mvua ikija ikanirowesha, ili isiniroweshe nifanyeje? Niezeke nyumba yangu. Anaezeka nyumba yake, halali juu wazi, halafu akiroa akasema Allah ndo kaniandikia. Anaezeka. Akiezeka juu, kisha ukija upepo ukaondoa paa, maji yakiingia hapa, utamtia anasema Allah bwana amenipa mtihani bwana. Ehe, hapa napo Allah amekupa mtihani kweli, lakini hujaezeka wewe, halafu unataka usivujiwe, basi ubikirembo wewe ati lazima utavujiwa. Au unakwenda unaomba dua kwa ustadhi upate mtoto wakati hujaoa. Sasa mtoto utampata vipi? Wala hujaolewa, utampata vipi mtoto? Kwanza uolewe au uoe, kisha ndiyo ukiona baada ya miaka mitatu minne, tena sio mwaka mmoja, maana tuna mwaka sasa hivi. Mtu mwingine anakuja, tuna mwaka sasa hivi, hatujapata mwaka mmoja. Wewe una akili? Tena hapo mwanamke ashaanza kusumbuliwa na kutukana mitaani, halizai. Hebu acheni hayo mambo bwana. Angalau ifike miaka 5. Sasa mwaka wa 5 hapo sawa. Sasa naam, ushafanya subra sana, sasa omba sasa. Unastahili kuomba. Lakini mwaka mmoja. Maharusi ndio kwanza maharusi mwaka mmoja maharusi nyie. Unataka upate mtoto, hebu tulia kwanza, Allah amekupa starehe hizo, kwanza piga starehe kidogo. Lakini wengine anataka akifika tu bi harusi azae. Itabidi ukawe zile mbegu ndogo zile nazo za haraka haraka kwa wiki moja. Hayo ni matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anamchelewesha anamtaka. Kuna watu ameachwa, anaenda anaolewa siku nyingine kwa mtu mwingine, mwezi tu tayari anatoa mtoto. Unaona, sasa ilikuwaje mia, ilikuwaje vipi? Huna subra. Hebu subiri bwana.
Kwa hiyo kwanza timiza sababu, ukishakuzitimiza sababu halafu tena ndiyo umwachie Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo bihima yafalu wa bihima yatruku, kwa matakwa na uwezo afanya jambo ambalo litamletea faida na anaacha jambo ambalo halitamletea faida. Lakini mtu kuswali haji kuswali, alafu anakuambia Allah mimi hajanijalia, au sio? Lakini kijio kukicha asubuhi enda akatafuta, ndio tena saa 10 za usiku kashakuwa koreko. Hasemi akalala nyumbani kisha akasema Allah hajamjalia leo kupata kijio. Lazima una matakwa yako uyatekeleze, kisha umuombe Allah akupe nguvu na uwezo. Wayufarriqu baina ma yakau bil iradatihi, na panatofautishwa kati ya yale ambayo yanapatikana kwake, yanapatikana kati ya matakwa yake anayotaka, kalmashi, kama vile kutembea, wa ma yakau bighairi iradatihi, na yale yanayotokea pasi na matakwa yake, kal irtiash, kama vile hofu, kutetemeka. Unaweza ukajizuia usitetemeke? Wengine anatetemeka kichwa, wengine mwili mzima, maradhi yale ya irtiash, maradhi ya hofu ya kitetemeshi. Unaweza ukajizuia? Huwezi kujizuia. Au hofu, kuogopa, unaweza ukajizuia usiogope, wasema leo sitaki niogope leo. Huwezi, utaogopa tu. Na vile ukisema kwamba leo sitaki niogope, maana yake wewe ni mwoga, utaogopa tu. Mtu aliyekuwa si mwoga hasemi leo sitaki niogope, maana yake kila siku wewe unaogopa. Lakini mashiatul abdi, lakini matakwa ya yule mja, wa kudratihi, na uwezo wake, wakiatani, haya yanakuwa yanapatikana bimashiati llahi taala, kwa kuingiziwa na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana eh? Ukisema leo sasa hivi nataka niende zangu darasani, wewe unakwenda zako darasani, Allah anaamua kukupa nguvu ya kufanya nini? Ya kwenda. Lakini ni wewe mwenyewe ndio uliyetaka kwenda darasani. Sasa hivi nataka kwenda zangu mkoa, basi unanyanyuka kwenda zako mkoa. Allah anakupa nguvu ya kwenda zako wapi? Mkoa. Ni wewe mwenyewe ndio umeamua kwenda mkoa. Akitaka usiende hutakwenda, lakini kutokwenda kwa kuzuiwa na Allah hakuna faida kwako. Nilikuwa nimekusudia ndaiba, au sio? Na kila kitu kishaka sawa, ni mimi mwenyewe tunaenda kuiba, mara ukaumwa na mshipa, au sio? Mshipa, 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 mnazi mmoja. Ulipoamka asubuhi ushapata faida, sema nashukuru napata thawabu. Haya, kwa nini? Nilikuwa nataka nikaibe, lakini ni mwana mshipa. Wewe umepata dhambi. Innamal a'mal binniyati. Unaona ukumwa sasa umeenda kuiba. Ama kama umeamua tu kwamba nilikuwa nina mipango ya kwenda kuiba, lakini naona haina maana kwenda kuiba, Allah hataki, atanikasirikia. Hapana, utapata thawabu sababu umeacha jambo baya. Kuacha baya ni kufanya jema. Tunafahamiana sijui? Kwa hiyo matakwa yako utayasimamia yaende kwa mujibu wa zile taratibu ambazo wewe mwenyewe unataka, lakini lazima kupatikane matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sije ukaona kwamba Allah angekuwa hataki nije, nisingekuja mimi kukunywa tembo. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu Allah kataka. Kwa hiyo wakati Allah kataka mimi sina dhambi. Allah angekuzuia bado wewe una dhambi, kwa sababu hukujizuia mwenyewe kwa kumwogopa. Akukuzuia wewe kwa kukupa mtihani wa maradhi basi. Kwa hiyo una dhambi bado, hujasalimika. Ili uepuke na dhambi ni lazima ujizuie mwenyewe.
Hata maasi unapoamua kuyaacha maasi, basi unatakiwa uyaache maasi bado ukiwa una uwezo wa kuyafanya. So unakuja kuacha sasa hivi huna uwezo tena wa kufanya maasi, ndio nasema sasa mimi tena natubia bwana, maana siwezi tena, lakini enzi zangu hapa. Wewe hujatubia, umeshindwa. Wewe umeshindwa. Kwa kuwa umeshindwa, hiyo haitwi tauba. Wa qudratihi la qawlihi ta'ala, kwa kauli Allah aliposema laisa liman shaa minkum an yastaqim, anayetaka katika nyinyi akaojiongoza, akataka aende katika njia sawa sawa. Wa man shaa wa ma tashauna illa an yasha Allah, na nyinyi matakwa yenu hayawezi kuwa mpaka na Allah atie matakwa yake akuruhusu uende ukafanye hilo jambo. Hapo ndo matakwa yenu yatakuwa. Lianna iradatullah fawqa kulli irada, matakwa ya Allah yako juu ya kila matakwa. Hakuna jambo litakuwa mpaka Allah atie idhini yake. Kwa hiyo unaloliamua mwenyewe, yeye anakutilia tu right, haya, anakuacha ufanye, hakuzuii, kwa sababu akikuzuia itakuwa amekulazimisha kitu ambacho kwake yeye hakuna ulazimishaji. Halazimishi yeye. Yeye ukitaka umtii kwa hiari yako, kwa akili yako, asikulazimishe. Walianna alkauni kulli, na kwa vile ilivyokuwa dunia yote milkullah, ni milki ya Allah Taala mtukufu. Fala yakunu fi mulkihi shay'an biduni ilmihi wa mashiatihi, basi haiwi katika milki ya Allah chochote kile kitakachotendeka pasi na kukijua au kukitaka kiwe. Hakuna. Yote yanayotokea Allah ameyaacha yawe. Aliyekusudia kumfanyia mwenzake ubaya kizani, akafanya ushirikina au akafanya chochote alichokifanya, basi Allah hicho kitu ana elimu nacho, na ili kiwe yeye akiachie kiwe, akiwa hataki hakitakuwa. Kwa hiyo ikiwa kushafanya kisha Allah akazuia kile kitu kisiwe, usije ukasema wewe mimi sikupata dhambi kwa sababu kile kitu hakikumfika. Wewe dhambi unazo kwa sababu umefanya. Tunafahamiana. Lakini ukiacha tu mwenyewe, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu kwa kuwa umeacha, kwa kuwa unamuogopa yeye. Na wala usije ukasema kwa sababu Allah ameliacha lile jambo liwe, wewe utakuwa huna dhambi. Dhambi unazo kwa sababu wewe ndiye uliyekifanya kile kitendo na wewe ndiyo sababu. Kama ni kufa yule amekufa kwa sababu yako wewe, umemdhulumu. Na ndiyo maana kuna dhulma ya nafsi, kuna dhulma ya mali, kuna dhulma ya kila aina. Sasa ingalikuwa mtu hana kosa kwa kuwa Allah ametia idhini lile jambo lile, ingekuwa hakuna kuuana. Wewe ukimuua mtu huna kosa, maana Allah angetaka asingekufa eti. Lakini ukimuua mtu kwa kumpiga panga au ukamtia sihiri, ukamtia msumari wa shingo akafa, basi wewe una dhambi na una makosa kwa sababu umemdhulumu mwenzako, pamoja na kwamba Allah ameliachia jambo lile liwe, na asingeliachia wewe ungemuona mkorofi, lakini akiliachia likiwa ndo utapata ile furaha yako inatimia.
Siku zote mtu ambaye unafanya jambo kisha yeye analitilia mkono analizuia, utamuona mkorofi, na ukimpatia nafasi basi utamfanya chochote kile ili matakwa yako yawe. Kama sisi leo tunavyopiga kelele, tunapiga kelele, oh, sijui serikali inawapa watu vibali vya kufanya mambo yaliokuwa mabaya, sijui na hivi na hivi na hivi. Wewe unafikiri wale wana akili watoe vibali vya kufanya mambo mabaya? Wana akili zao hivyo, lakini wanajua wakiwazuilia hawa kuwapa vibali basi patakuwa patakalika vurugu. Wewe unarusha roho yako leo, unakwenda kwa shehe kuomba kibali, kwambia sikupi kibali cha rusha roho, utamwona vipi? Nzuri mbaya? Ah, mimi nataka tembeza beni barabarani. Umekwenda kwa shehe kuomba kibali cha kutembeza beni barabarani, kakwambia sikupi kibali cha beni, utamwona nzuri mbaya? Ah, mimi nataka kufungua baa, kila siku tunakwenda kwenye makesi kwa nini? Kwa mabaa. Akakunyima jaji kibali cha kufungua baa, utamwona jaji yule mzuri mbaya? Sasa wakati mwingine sisi tunakuwa tunalaumu tu hiyo dola, lakini ni sisi ndo wakorofi. Hakuna sababu yote kwa kuwa eti wewe una harusi ya mtoto wako ukaita rusha roho kwetu uje uweke zogo hapo. Kuna sababu yote. Na ukizuiliwa utakuwa mkali. Kila mtu na haki yake bwana, kila mtu na matakwa yake bwana, kwa nini mnatuzuilia? Kwa hiyo ukipata nafasi mkiwa watano nyie mtaipindua serikali, mpate serikali ambayo itafanya nini? Itakupeni vibali vya kupiga rusha roho. Ali bin Abi Talib anasema antum turiduna khalifatun ka Abi Bakari wa antum ka Abu Jahli, mnahitaji kiongozi nyinyi awe kama Abu Bakar Siddiq, wakati nyinyi ni kama Abu Jahli. Kunu ka Umar bin al-Khattabi, kuoni kama Umar bin al-Khattabi, mtapata kiongozi aliyekuwa kama Abu Bakar Siddiq. Istaqimu dawlata al-islamia fi qulubikum wa fi buyutikum, simamisheni dola za Kiislamu kwenye majumba yenu na kwenye nyoyo zenu. Sawfa yastakimu Allahu fi biladikum, Allah atasimamisha katika nchi zenu. Nataka dola ya Kiislamu nyumbani kwako haipo, miziki mitupu. Ati pia nyumbani kwako aje rais akwambie msipige mziki humu. Hapa nkuwa jambo sema hapawi. Aje mheshimiwa apige nyumba moja moja hodi, pana kupiga mziki. Itakuwa ndio yale mnalazimishwa sasa, mnatiko kulazimishwa utiifu ambao hauna maana. Fanyeni wenyewe. Wal imanu bil qadari, na kule kuamini ile qadari, ala ma wasafna, kwa utaratibu ule tulioutaja hapo, la yamnahu al-abdu hujjatan ala ma tarki min alwajibat au fi'li min almaas. La yamnahu al-abdu, haijampa nafasi mja, hujjata, ikampa hoja, ala ma taraka min alwajibati, kwa yale aliyoyaacha miongoni mwa wajibu, au fi'li min almaasi, au kufanya maasi kisha ndo akapata hoja kwa sababu ya nani? Ya qadari. Hamna. Wa ala hadha, na katika jambo hili, fahtijajihi bihi batili, hoja zake atakazozitoa itakuwa ni batil, min wujuhin, kwa njia tofauti tofauti, kwamba wewe unakwenda kunywa pombe au unakwenda kufanya maasi yote, unakwenda kufanya zinaa, unakwenda kuiba, unakwenda kudhulumu. Ukiambiwa unasema matakwa ya Allah, qadari, Allah kashaniandikia mie. Tunaelewana? Au kuacha wajibu, huji kuswali, kiambao ukiulizwa sema mimi Allah hajanijalia, na wala hakujalia. Kwa jala wewe unayotaka wewe ashuke aje kukamata Tanganyika je kupeleke msikitini, hiyo hafanyi yeye, hiyo hafanyi yeye, anakuelekeza basi kwenye mambo yatakayokusaidia ndani ya maisha yako ya dunia na akhera. Kazi ni kwako sasa.
Kisha amekupa na nguvu ya kufanyia yale mambo. Mbona ukipata mwezi mbio mbio yakimbilia pale wakamkujalia? Kwa hiyo kukujalia kwako wewe mpaka uone balaa. La yu'minuna hata yara al-adhab, hawaamini mpaka waone adhabu. Ukipatwa hasa mwezi kiza kikatokea, hasa watu waliingia na bangi zao msikitini hapo. Kuna mwaka mmoja ukajaa Masjid Omar hapo na bangi zao na marasta yao na matembo wengine mpaka kwenye mifuko wanayo, wakaingia nao msikitini hapo. Nasema na sio Waislamu bwana. Msikiti ukajaa mpaka nje. Maimamu wenyewe nao wakasema kul huwallahu yao, mwezi bado akitoka sasa hakutokeki nje, msikitini hakukaliki, wafanye sasa. Sasa inabidi tuzikiri, ndio ile iliyotajwa juzi hapa, tuzikiri Pweza tupe mwezi wetu, ndio pwani ukale udaga. Wautizama ule mwezi ule, kama mwezi kidogo mweupe mweupe, wasema uliwa ni mkunga. Kama mwekundu sana, asema uliwa ni pweza. Kwa hiyo mwambia pweza, tupe mwezi wetu, ende pwani ukale udaga. Tupe uende pwani ukale udaga. Uende pwani ukale udaga. Pia hauachiwi. Basi wanafika mahali tena wanakaa tu. Swalini. Swalini swala refu. Mrukuu rukuu ndefu, msujudu sijida ndefu. Haya vitu vyote vina maana na vina maslahi duniani na akhera. Maana utazikiri mpaka kifua kitachoka, hauachwi hapa, vipi itakuwa? Kwa hiyo ajue mtu kwamba kadari isije ikampelekea akaacha wajibu eti kwa kutoa sababu kwamba mimi sijajaliwa, Allah kaniandikia nsiswali, au anakwenda kufanya maasi kisha anatoa sababu kwamba Allah mie kashanijalia kuwa mwizi, kwa hiyo sina jinsi, mie siwezi kuacha wizi, maana ndio Allah kashanifanya mwizi. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi mambo machafu, Allah haamrishi mambo mabaya, wala Allah hamjalii mtu kwenda katika mambo mabaya, bali yeye ameweka njia. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sisi tumeweka njia, wewe ukitaka fuata, utaki basi, ulazimishi. Mkutano wetu ipo siku tukikutana tutakuja kujua. Al-awwal, njia ya kwanza, kauluhu ta'ala, kauli Allah aliposema sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale washirikina, lau shaa Allahu, laiti Allah angetaka, ma ashrakna, tusingefanya shirki sisi, lakini Allah mwenyewe kataka tufanye shirki, katujalia, kashatukadiria sisi, nishakadiriwa bwana, niwe mshirikina. Wala abauna, wala wazee wetu pia nao wasingefanya. Wala haramna min shay'in, wala tusingeharamisha chochote sisi. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, hao ni waongo, Allah hajawaamrisha kufanya hivyo, wao wenyewe wameamua kufanya hivyo. Allah yeye amewaachia tu wafanye, basi yeye amewaachia tu wafanye. Na ukijiona kwamba wewe ni mtu sasa mpaka unatoa hoja kama hizo kwamba Allah amekujalia hivyo, kurudi hutaki, manake wewe umeandikwa katika watu wa motoni. Hiyo ndio manake. Na kila mtu katika sisi ana nyumba mbili, ana nyumba ya motoni, ana nyumba ya peponi. Ukijitahidi kwenda katika mema, basi unaivunja nyumba yako ya motoni, unaimarisha nyumba yako ya peponi. Ukijitahidi kwenda kwenye mabaya, unaivunja nyumba yako ya peponi, unaimarisha nyumba yako ya motoni. La dara lilmar'in ba'da almauti yaskunuha ila alladhi kana qabla almauti yabniha, fa in banaha bikhairi taba maskanuha wa in banaha bi sharri khaba baniha. Hakuna nyumba atakwenda kuishi mwanadamu akishakufa ila ile aliyoijenga kabla hajafa.
Akijenga vizuri, hiyo nyumba itampendeza mwenyewe, akijenga vibaya itamchukia mwenyewe. Hao ni waongo. Allah hajawaamrisha kufanya hivyo, Allah hajawakadiria kufanya hivyo. Kadhalika uongo kama huo waliufanya, kadhaba, waliufanya wakasema alladhina min qablihim, kabla wale ambao waliopita kabla yao, hatta dhaqu ba'suna, walifanya hivyo mpaka wakaonja adhabu zetu, tukawatia adabu kidogo. Kul, sema basi uambie, hal indakum min ilmin fatukhriju lana, mna elimu yoyote kuhusiana na jambo hili mkatutolea kwamba Allah amekuamrisheni kufanya hivi? Sio useme tu, useme kwa elimu. Ukiharamisha uharamishe kwa elimu, ukihalalisha uhalalishe kwa elimu. Hal indakum min ilmin fatukhriju lana, kuna elimu yoyote unajua chochote ukatuambia kwamba hilo lilosema haram ni haram kweli? Hebu tupe elimu yake. La takulu bi alsinatikum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Msipende tu kusema sema. Wale wanaopenda kuhalalisha na kuharamisha pasi kuwa na elimu, Allah amewaita wana ndimi za uongo. Inawezekana ukawa mtu ni mkweli, lakini kwa sababu ya kuupenda kuharamisha na kuhalalisha pasi na dalili ya kile unachokizungumza, pasi na elimu ya kile unachokizungumza, unapewa sifa hii ya mtu mwenye ulimi wa uongo. Utakwenda utaulizwa siku ya Kiyama, inna sama wal basara wal fuada, vyote hivyo masula vitakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusitumie hizi neema za Allah, macho, viungo vyote hivi, ulimi, midomo yetu hii, tusitumie ndani ya kumuasi Allah. Usiharamishe bila ya kuwa na elimu ya hilo unaloliharamisha, tena ilma al-yaqini, sio ilma dhanna. Uwe na elimu ya uhakika kwamba anasema hili halifai, nina uhakika, na anasema hili linafaa, nina uhakika. Ndo taratibu. Lete basi, in tattabi'una illa dhann, hamna mnachokifuata isipokuwa mna dhana zenu tu ambazo mnazo, mnaona tukifanya hivi itakuwa bora zaidi, basi unafanya. Hata fulani afanya, basi unafanya. Mimi naona kama hivi ni haramu hivi, mimi naona hivi, mimi sio naona. Uislamu hauendi naona, Uislamu unakwenda kwa elimu. Wa in antum illa takhrusun, na hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu ambao mnapenda tu kuzama katika mambo maovu basi, halafu mkisema uongo, mnapenda tu kuzama katika mambo maovu, mnayapenda tu hayo mambo maovu, halafu tena mna mambo yenu mnajiwekea ngao, wala hakuna ngao, kuna mtu atakusaidieni. Walau kana lahum hujja, ingelikuwa wanayo hoja bilqadari ya kwamba wao wanafanya mambo mabaya hayo kwa sababu wamekadiriwa na Allah wafanye, ma adhaqahumullahu ba'sahu, Allah asingewaadhibu, kwa sababu ndiye yeye mwenyewe ati hivi yeye amuumbe kiumbe wake, akishamuumba kiumbe wake halafu amlazimishe kwenda kufanya mambo machafu kisha amchome moto. Hafanyi hivyo. Yeye amempa utaratibu kamili na akamwelimisha elimu kabisa. Tena elimu aliyoielimisha Allah haihitaji kuwa na PhD wala doktora wala filosofi wala nini, haihitaji. Maana watu wengine hujipumbaza akasema basi wewe mpaka wewe ustadhi umesoma wafanya hivi Kwani wewe mbona wafanya? Mimi sijasoma ati. Haya, hujui kuwa ni haramu. Elimu hii kila mtu anajua hichi haramu, hichi haramu, hichi haramu, hichi haramu, labda vile ambavyo vimejificha ficha.
Lakini vyote vilivyokuwa vimeharamishwa na vina athari ndani yake vitafanya watu kwenda katika jahannam, Allah ameviweka wazi, watu wanajua. Hakuna mtu aliyokuwa hajui kwamba zinaa ni haramu, hakuna. Hakuna asiyejua kwamba kuiba haramu, hakuna. Hakuna asiyejua kwamba kumpiga mwenzako bali pasi na sababu yote ni haramu, hakuna. Twajua vyote hivi kwa sababu Allah hizi elimu hizi ameziweka katika moyo wa mwanadamu. Kila aliyekuwa mwanadamu basi ndani ya moyo wake elimu hiyo ipo. Wa nafsin wa ma sawaha, Allah ameapa nafsi na aliyeiweka sawa, kaiweka sawa sawa nafsi. Usawa wake ni upi? Anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ameipa elimu ya kujua haramu, baya lake na zuri lake, inajua. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatwambia, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, kile ambacho una mashaka nacho acha, uende kwenye jambo ambalo huna mashaka nalo. Moyo wako ni shekhe wako, ni fatwa yako. Mengine yaliyobaki ya ijtihadi uende ukasome, utaweza kujua. Athani ya pili, kauluhu taala rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Asema kumeletwa mitume mubashirina, kazi yao wanawabashiria mambo mazuri wale wanaofanya mazuri, wa mundhirina, wanawaonya wale wanaofanya mabaya. Kwa nini Allah ameyafanya haya? Analeta mtume, kila umma analetea mtume. Kwa nini? Lialla, ili isije ikawa, lialla yakuna, ili isije ikawa linnasi, kwa watu, ala Allahi, dhidi ya Allah, hujjatun, wakapata sababu. Ingalikuwa hakuleta mitume, watu wangelikuwa wana sababu. Akiwauliza, mbona nyinyi hamkunisikiliza mimi nilivyokuwa nikitaka, watamuuliza umetuambia wapi? Hujatuambia sisi chochote, hujatufundisha chochote, wewe umetuumba, umetupeleka tuko, tumefanya vile tunavyotaka, basi wapi umetuambia, umetukanya, umetukataza, wapi umetuamrisha? Wangekuwa na hiyo hoja, wanaletewa mitume maksudi waje wawafahamishe, waje wawaambie. Na hao mitume ikiwa watakuwa na wasiwasi nao, watapewa kila aina ya kigezo ili waweze kukubali kwamba huyu ametoka kwa Allah kweli. Ndio maana kila mtume amekuja anapewa na nguvu na muujiza wa kuja kukubaliana nao, kwa sababu haiwezekani ati mtu mmekaa tu hivi mnacheza cheza mnazunguruka huku mnafanya hivi, alafu mara moja kwambia unajua bwana mkubwa, sijui mimi ni mtume. Wewe unakubali kweli? Lakini kwa zama zetu si watu wanaweza kukubali huo, maana naona watokea na watu wakapata na masahaba, au sio? Wanatokea mitume Waislamu tena, achilia mbali hao wapumbavu wanaojiita manabii, wale sisi hatuwahesabu, hawamo katika hesabu zetu, kwa sababu wale wao wapo katika vurugu. Twazungumzia wao Waislamu tena, wengine wanawake asema mimi ni mtume na apata maswahaba tena wa kiume. Sasa wewe imagine hivyo vitu. Lakini kwa watu ambao wana graduate, akili zao zinafanya kazi, huwezi kukurupuka tu once kumwambia mimi ni mtume akakubali. Atahitaji vielelezo. Kama we mtume, hebu tufahamishe basi, umeupatapataje utume? Umeambiwa nini? Unapewa nini? Hebu tufahamishe. Na wote mitume waliokuja, hakuna mtume ila aliulizwa maswali hayo, na ndio maana watu wakawa wanapewa miujiza ili waweze kuthibitisha kwamba naam, huyu kweli ni mtume. Hizi zote ni rehema za Allah kuwapa miujiza mitume wake. Alikuwa hana haja ya kuwapa miujiza, si washaambiwa mimi ni mtume, Allah anasema kadha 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 kadha, ujumbe umefika, mkitaka kubalini, hamtaki, hapana muujiza, hapana chochote. Ilikuwa inatosha. Lakini kwa kuwa Allah anamjua mwanadamu ni mlalamishi, Kwa kuwa Allah anamjua mwanadamu ni mkaidi, yeye ndiye aliyemuumba, anamjua vizuri amemtia nini na nini katika kiwiliwili chake, anamjua. Basi anawasaidia ili mkubali, msije mkaadhibiwa. Sasa katika kila kikundi, katika kila jambo kuna watu mutasahilun na kuna watu mutashaddidun. Wale wanaotaka kujua kwamba huyu kweli ni mtume au si mtume, wako ni mutashaddidu, wako na wengine mutasahilu. Wengine wanataka tu dalili za kawaida tu, basi tuambie hivi, basi anawafahamisha, wao washakubali. Wengine wao mutashaddidu. Sasa hawa ndio walikuwa wanasumbua zaidi, na katika kila umma walikuweko watu wa design kama hii. Mtu lile jambo halitaki, lakini anatafuta utaratibu na sababu na uchochoro, atafuta pa kuanzia kwa sababu halitaki. Mwingine anaambiwa kama wewe mtume kweli, tunataka sisi basi lile jabali lizae ngamia. Wewe umeona wapi? Si kusudi unataka ukatae tu, unatafuta sababu. Jabali lile lizae ngamia, tena huyo ngamia awe na mwanawe aje hapa ngamia, tena huyo ngamia wewe asema, wewe umeona wapi ngamia akasema akafahamu kila mtu? Tena huyo ngamia akija iwe ana maziwa ya kutujazia kijiji kizima hiki tupate maziwa. Hawa maana yake ni wamekusudia vipi? Ashindwe wapate pa kuanzia. Sio kwamba hana lolote, mbona kashindwa? Ndio taratibu za watu wa design kama hii. Wengine wanakuja kumwambia kama wewe mtume kweli, mimi babangu kafa kazi kwa pale, kamfufue. Wengine wewe kama mtume kweli, tunataka sisi sasa hivi saa 6 jua lizame pale lilipolisema kwa la huko. Wewe unaona taratibu hiyo? Kisha uje mwezi, wewe mwezi uje hapa upasuke mwezi useme wewe mtume. Hii maana yake ni kwamba wanakusudia kwamba huyu washindwe wapate cha kufanya. Na Abu Jahal anamwambia mapema kwamba kama italeta kushinda suala hili, huna ruhusa kutangaza Uislamu Maka na nje ya Maka. Haleti kama mtume kweli, kwa sababu wanatafuta sababu ya kuanzia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yote analeta. Analeta kwa nini? Analeta kuwatuliza zile nyoyo zao wakubaliane na yale aliyowapa ili wakapate salama. Ngamia anatoka kwenye jabali huyo na mtoto wake. Akitoka tu haya anaanza kupiga hodi. Hodi jamani, mshapata maziwa? Ah, bado. Hatuani vyombo vyenu. Kuna haja kukamata chuchu? Ah, mwenyewe anaweka pale, anakamua prrrr, na kujazia, anaondoka nyumba nyingine mpaka anamaliza zote. Sasa kwa kuwa huyu ni mnyama, ni kiumbe, anahitaji chakula, anahitaji maji. Maji kashatoa yote katika kiwiliwili chake, atapata wapi? Wakaambiwa sasa inabidi sasa maji na nyinyi leo msichote, anywe yeye tu, si mnataka maziwa kijiji kizima. Wakasema sawa, ndio tutaona kama kweli ngamia huyu anaweza kunywa maji kijiji kizima, tutaona. Akawa anakunywa yote. Sasa yote haya waliyaomba wenyewe na Allah akawaonyesha kwa maksudi, kwa rehema zake, ili wakubaliane na mtume wao waende mbele ya Allah salama. Lakini waliendelea kupinga, wakasema pamoja na hayo uliyotufanyia usituhotanie, si kweli chochote, watufanyia uchawi tu hapa, subiri. Na ngamia wenyewe akamchinja pia, wakamnywa supu. Unaona binadamu hao. Sasa huyu unakwenda kusema kadari kweli? Ikiwa msaada wote huu uliopewa, umetaka dalili umepewa, umetaka hichi umepewa, umetaka hichi umepewa, si msaada gani? Si msaada mdogo uliopewa. Unapewa msaada ili usalimike tu na adhabu, ukubali, na stili hutaki. Kisha unakuja kusema ah, mimi nishajaliwa hivi. Amna bwana. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ana nguvu, anaweza kufanya chochote anachotaka, lakini hakiman, hizo nguvu na elimu zake na kila kitu chake anatumia taratibu sahihi katika kuzipeleka. Sio kama sisi leo mtu akipata nguvu kidogo tu basi tena mitaani kunakuwa hakuna amani. Allah yeye nguvu zake anazitumia kwa hikma, Kwa utaratibu uliokuwa unafaa, wala usije ukafikiria kwamba ametumia nguvu yake kidogo kakutia mtihani ukafiri kakuonea. Amefanya kwa hikma yake. Usitake kujua nini hikma ya jambo hilo, usitake kujua, yeye ndo anajua. Allah amekupa mtihani, upepo umekuja, katumia nguvu yake kidogo, pale imeondoka, sione amekuonea. Ametumia nguvu kidogo, lakini kutenda cha kufanya hivyo amefanya kwa hikma. Anajua yeye kwa nini kafanya hivyo, ndio kheri yako hiyo. Pengine lile paa lilikuwa lishakuwa bovu, wewe ungeendelea kukaa kwenye paa lile, siku lingeanguka likakuua wewe na watoto wako, lakini kaliondoa. Sasa kashaliondoa, utafanya utaratibu wa kufanyaje, wa kuliweka vizuri. Wewe utaona kama umeonewa, kwa sababu yeye anafanya kwa hikma zake. Nafahamiana eh? Walau kana alqadaru hujja limukhalifina lima tantafu biirsali rusul. Nafahamiana eh? Na leo macho yamezidi. Walau kana alqadari hujja, na laiti ingalikuwa ile kadari ni hoja lilmukhalifina, kwa wale ambao wanakwenda kinyume wanakwenda kinyume, hawataki kutekeleza wajibu, hawataki kuswali, hawataki kufanya chochote cha wema, wanakwenda katika maasi majibu yao ukiwauliza nakwambia mimi Allah ndo kashanijalia. Basi ingelikuwa hiyo ni hoja, lam tantafi biirsali rusula, ilikuwa hakuna haja ya kuleta nini mitume. Lianna almukhalifatin baada irsalihim waqi'atun biqudrati llahi ta'ala, kwa sababu ile kitendo cha kwenda kinyume baada ya kupelekwa mtume limetokea kwa kadari ya Allah. Sasa mtume wa nini? Angewaacha tu watu, kila mmoja kashamkadiria, huyu namkadiria awe mwizi, huyu namkadiria awe hivi, huyu namkadiria awe hivi, basi. Na Allah subhanahu wa ta'ala wala sisi hakutuumba kwa kuja kutuadhibu. Ametuumba kwa ajili ya kutupatia rehma zake, lakini lazima tufuate taratibu ambazo ametuwekea. Nabii Musa alayhi salatu wasalam siku moja alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ambia Rabbi, umewaumba viumbe wako hawa wote binadamu na majini na wengineo, lakini na kwa nini sasa unakuja kuwachoma wengine? Kwa nini unakuja kuwachoma wengine? Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake wengine alikuwa anawajibu kwa vitendo, hasa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Mara nyingi Nabii Musa alikuwa ni mdadisi, kumdadisi sana Allah, kwa sababu alikutana na watu wabishi ajabu. Kwa hiyo na yeye akawa ni mdadisi sana. Sasa Allah alikuwa akimjibu kwa vitendo. Alipomuuliza swali ile, basi alimtia hamu ya kulima, akamtia hamu ya kulima, akalima mahindi, akalima ngano, zikaja vizuri tu, akavuna vizuri. Alipomaliza kuvuna, akaweka vitu vyake kwenye magunia, yale mahindi safi akaweka kwenye magunia, yaliyobakia makapi akayakusanya, akayatia moto. Allah akamwambia, haya Musa, wewe umepoteza nguvu chungu mzima kwa kulima, mpaka hayo yamekuja juu yamenini, alafu tena yachoma, ndo fadhila gani hizo? Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, mima mahindi yangu na ngano zangu nishazitia kwenye magunia. Tunafahamiana? Nishatia kwenye magunia, nishashindia kwenye magunia ngano zangu na mahindi yangu. Haya yaliyobakia hayana maana, ni makapi. Ndio maana nayachoma moto, nikiacha hapa itakuwa uchafu. Akamwambia, basi lile swali lako liloniuliza kwamba mimi nimewaumba viumbe wangu alafu nakuja kuwachoma moto, mimi nitachoma moto kama hayo makapi unayoona. Viumbe wangu wale ambao mwenyewe hawa wamenikubali, wamenisikiliza, hawa sitawachoma, nitachoma makapi. Kwa hiyo hapa tulipo kuna ngano safi na makapi. Wewe utajitazama mwenyewe, wewe makapi au ngano safi? Na wewe na mimi naambia wewe, na wewe ujitazame mwenyewe.
Tunafahamiana sijui? Kila mmoja ajiangalie, mimi makapi au ngano safi? Kama ngano safi utashindiwa kwenye gunia, utawekwa store fresh kabisa. Kama kapi shekhe, jiandae na jahannam. Hayana maana, hawaelewi, hata yakielekezwa hawafahamu. Wao wapo katika ubishi tu na kibri tu. Haya ni makapi. Wala Allah hazingatii kwa kuwa una buti ya ng'ara. Kama kapi ni kapi tu. Wala Allah hazingatii kwa kuwa una hela nyingi sana. Kama kapi kapi tu. Jahannam inakusubiri. Na kama ni ngano safi, ngano safi tu. Kama ni hindi safi, hindi safi tu. Haizingatiwi una sura gani. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah haangalii sura zenu. Tunafahamiana eh? Nafikiri tuache hapo. Naja kuondokea hiyo hadithi. Hiyo hadithi kidogo ina na maelezo na muda nao umetuacha. Inshallah Jumatano inayokuja tutakuja kuanzia hapo biidhnillah taala. Kama kuna mtu hajafahamu anaweza akauliza. Kwa ufupi, tunatakiwa tuishike sana ile kaida ambayo tulitoa wiki iliyopita kwamba alqadari wa tawakkuli la yunafi al-ityani as-sababi. Kudra na tawakkuli haikatazi watu kuziendea nini? Sababu. Vyote hivi vitu vipo, lakini lazima uziendee sababu. Sio ukasema wamtegemea tu Allah alafu sababu umeziacha, tawakuli yako itakuwa ni mbovu. Sio ukasema ushakadiriwa kufanya jambo fulani, wewe wafanya tu, hiyo pia kadari yako uliyokuwa nayo itakuwa ni mbovu. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha basir. Waqdi anna ya nasir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najina mimma nakhafu bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif lutuf bina fima jarat bil maqadir ويسر لنا كل عسير إنك على كل شيء قدير. يا لطيف لطفنا في مجالات المقادير ويسر لنا كل عسير. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم يسر لنا كل عسير. فتيسير العسير إليك يسير، فتيسير العسير إليك يسير، يسر لنا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم يا من هو يكتفي عن خلقه ولا يكتفي عن ولد من خلقه، يا أهد من لا أهد له انقطع الرجاء إلا منك وخبت الأمال إلا فيك وسدت الترك إلا إليك، يا غياث المستغيثين أغثنا وفرج عنا من الهم والحزن والغم والكرب العظيم، أغثنا وفرج عنا وأكرمنا ورزقنا بغير حساب، وأنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك ورزقنا وأنت خير الرازقين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام سليم، الحمد لله. بارك الله.